Mjomba, kumradhi.
Hakuna wasiwasi.
Basi haya kwanza ndio hivi.
Kwenda wapi? Hebu simama kwanza. Mjomba, watu wasema mtu nzima ni jaa. Hugelewa kula jambo. Na mtoto nchanga mbamba. Tena bamba la mvumo. Linani kata kidole na kukammo. Kuku wangu kanshikwa nkutaka njomba yuazinga nchumo maji yakivurugika na dagalimo. Na siku zote isiyo kongwe haivushi. Mjomba, tunapewa uhuru mtu achague analolipenda. Na siku zote hutakiwi kumshauri mtu kwenye mapenzi kama hajakutaka ushauri. Wanifahamu vizuri? Lakini nataka nikuambie, ile familia ulioingia, yule mke unaitaka kuoa pale sipo. Mjomba, yule sinke ni nkekewa. Yule kutiwa kwenye nchuzi kama ni mbili mbimena ivua haitoa.
Sasa mjomba, hafai kwa sababu kankuja hapa kukagua chumba ama kuna mengine nyuma ya pazia.
Yule hana adabu hata kuvalia kiatu kyangu wa kushoto.
Lakini mjomba, mimi ninavyoelewa hasa kila kitu kimpangwa. Yawezekana Mwenyezi Mungu kampanga kwamba mimi na huyu tuoane na ikawa ndio sababu ya yeye kubadilika.
Si kweli. Si kweli, si kweli, si kweli. Mjomba, kwa hilo si kweli la kunidanganyi. Kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu usimsingizie. Mwenyezi Mungu huyo huyo kana tuwekea taratibu, kana tuwekea kanuni, kanasema tunapotaka kuoa, jambo la mwanzo tuangalie dini, jambo la pili tuangalie nasabu ya ile familia tutakao kwenda ioa, na mengine yapo ikiwemo mali na uzuri. Leo huja uniambie kwamba Mwenyezi Mungu kansema ukishanchukua hajabadilika. Ewe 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 ewe. Waja mgagani levi kwenye tembo kisha aseme hatakinwa.
Sawa. Mimi nakufahamu na nitafanyia kazi inshallah.
Wewe fanyie kazi. Lakini kama unataka afanyie ubazazi utajijua mwenyewe.
Haya na mahari ndia dai kwa sababu hizi kesho tunafanyaje?
Usiende.